Wananchi wametakiwa kutumia vyema fursa zinazotolewa na Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar ili kujiongezea maarifa na kujenga jamii iliyo bora. Wito huo umetolewa na mkutubu Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar, ndugu Ramadhan Saidi Yusuf, wakati alipokuwa akizungumza na mwandishi wa ASAM Online TV huko Maisara, mkoa wa Mjini Magharibi. Ameendelea kusema kuwa mwamko umekuwa ni mkubwa katika kutumia maktaba, hali ambayo imetokana na uboreshwaji na huduma rafiki zinazotolewa na maktaba hiyo.
Kujifunzia masomo yao ili waweze kupasi vizuri, lakini pia hata watu binafsi wanakuja na wanatumia maktaba kwa lengo la kupata taarifa, hususani utafutaji wa taarifa za matangazo ya ajira kupitia magazeti. Hata wafanyaji tafiti nao wanakuja kwa lengo la kupata data zitakazoweza kuunga mkono tafiti zao. Na mwamko wetu binafsi huu umekuja kutokana na jitihada za mkurugenzi wetu binafsi kwa kuweza kutoa mwamko na kuweza kutoa huduma bora kwa watumiaji wake wa maktaba. Tunapozungumza namna gani Bodi ya Huduma za Maktaba imejipanga ili kuweza kufikisha huduma zake kwa watu wasioweza kuja hapa Maktaba Kuu Maisara Gymkhana au Dunga. Njia zipo nyingi sana ambazo tumeziweka, na ikiwa ni moja miongoni mwa jitihada zetu, ya kwanza ni kuweza kutoa huduma zetu kupitia mtandao, yaani tovuti yetu. Tunapoingia ndani ya tovuti yetu, tumeweka linki mbalimbali ambazo zinaweza kutoa taarifa na kupata majalada mbalimbali yatayoweza kuunga mkono masuala mazima ya kielimu. Lakini pia tumeweza kuongeza huduma zetu kuwafikia hususani watu wa aina mbili ambao hospitali sambamba na wa nyumba za watoto mayatima. Kama tunavyojua kwamba wagonjwa hususani wa watoto wanapolazwa mahospitali huchukua muda wa wiki 2, wiki 3, wengine hata hadi miezi 3. Hawa wanakuwa wanakosa kusoma na wanakosa fursa ya kutumia huduma zetu. Hivyo Bodi ya Huduma za Maktaba imeanzisha programu ya Mobile Library ambayo inafika mahospitali kwa lengo la kwenda kuwasajihisha watumiaji wake hususan watoto ambao waliolazwa kwa lengo la kuweza kujisomea vitabu, kufanya programu nyingine tofauti tofauti. Lakini pia si kwa nyumba, kwa hospitali tu, lakini pia kwenye nyumba za kulelea watoto yatima, ambapo bodi ya maktaba inapeleka vitabu na malighafi nyingine zitakazoweza kuunga mkono masuala mazima ya kuweza kuunga mkono swala la kielimu kimaendeleo. Binafsi na washauri hususani watoto kuweza kuletwa hapa maktaba kwa lengo la kuweza kupata taaluma mbalimbali na kuweza kushiriki katika programu ya watoto ambayo inafanyika kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 11, ambapo watoto wanajengwa kupenda kusoma wangali wakiwa katika umri mdogo. Hii itawasaidia kujenga wao kuweza kujiamini na kuweza kufanya vizuri katika masomo yao, na hii itapelekea kujenga idadi tofauti ya watu wanaotegemewa kitaaluma ikiwemo madaktari, mainjinia na hata walimu wenye kuaminika. Lakini si kwa watoto tu, pia kwa vijana nao tunawashauri waweze kuitumia Bodi ya Huduma za Maktaba ipasavyo sana, hususan katika kujiunga na programu ya Kona ya Vijana ambayo ina lengo la kuwasaidia vijana katika nyanja mbalimbali zikiwemo kielimu, utamaduni, michezo na hata kuwajenga wao namna ya kuwa ni viongozi bora katika jamii zao. Na kwa sasa programu hii binafsi imeweza kukua vizuri zaidi na sasa imeweza kutanua mabawa yake katika swala zima la life skills, kusapoti namna ya kufanya masuala mazima ya kutumia kompyuta ili waweze kuwa watu vizuri katika taaluma na teknolojia iliyo fasihi.
Abdullahi Abdullah, ASAM Online TV.